Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Darasa tulikuwa tukiendelea nalo kabla ya Ramadhani ni kuhusu nguzo za swala, na katika nguzo za swala tulifikia nguzo ya tatu kwamba ni lazima mtu kusimama, kuswali kwa kusimama katika swala ya faradhi. Swala ikiwa ni ya faradhi, kuswali kwa kusimama ni faradhi. Lakini hubaki suala, je, ikiwa siwezi kusimama nitaswali vipi? Kwanza, siwezi, neno siwezi kusimama, neno siwezi kusimama yamaanisha nini? Wakati unaposema siwezi kusimama, nini maana yake? Ni maana lau ukisimama waogopa kupata matatizo katika usimamaji wako. Narudia tena, wakati unaposema kwamba mimi siwezi, yamaanisha kuwa wewe lau ukisimama, ima waweza ukaanguka au waweza kuzidiwa na kile kilokufanya wewe usiweze kusimama, au kuchelewa kupoa kidonda ambacho kwamba ukisimama kitasababishwa kichelewe kupoa. Lakini sio kwa kufikiria tu, sije nikasimama, la, iwe una uhakika ya kuwa mimi nikisimama ima naweza kupata madhara zaidi au naweza kupata madhara mapya yakazuka kwa ajili ya mimi kusimama, au kuchelewa kupoa. Lao mimi nitaswali kwa kusimama na kidonda hichi nikisimama huu mguu utakuwa damu yote yashuka chini, kitaweza chelewa kupoa, au chaweza kikapoza kabisa, huu mguu waweza ukapoza kwa hivi sasa nikitumia kwa kusimama, au mimi nikisimama mikojo tup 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 yatoka, nikikaa haitoki. Mimi nikikaa niko sawa, lakini nikisimama ya drop. Tutakwambia kuswali bila najisi ni bora kuliko kuswali pamoja na najisi. Haya ndiyo maana ya siwezi. Bila ya hivi tu kwamba najisikia ni swali kwa kukaa, hakuna katika sharia. Lakini yamemfikia haya tulioeleza kuwa amefika kwenye stage ya kuwa yeye anaitwa hawezi kusimama, ataswali vipi? Je, asoweza kusimama yuachagua kuswali atakavyo yeye? Maana tunaona wengi wasosimama, kila mmoja na design yake, ha? Kila mmoja na design yake. Hizi design wachagua wewe, mimi nataka design hii, mimi nataka design hii, au kuna design maalumu imewekwa na sharia kwa mpangilio maalumu? Bila shaka Hadithi iliyokuja iliyopokewa na Imran bin Hussein, sahaba mtukufu huyu radhiallahu anhu, alipomwelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ana matatizo ya maradhi ya bawasili. Bawasili ni maradhi humshika mtu kwenye sehemu yake ya haja kubwa, akisimama huyu damu humshuka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia maneno kama haya: swali qaima, ukiswali swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kusimama, maana haiwezekani wewe uswali kwa kusimama, faqaida, swali kwa kukaa. Sasa wewe mwenyewe jiulize, hivyo unavyoswali waitwa umekaa? Kabla ya kujiamulia kwamba mimi inafaa kuswali hivi, hebu muulize mtu, mimi hivi naitwa vipi? Sangine tuweza hata sijui design gani hiyo, lakini je, huo mkao lokaa wewe waitwa kukaa? Ikiwa yaitwa ni kukaa, yafaa ukae, yafaa kuswalia nayo design hiyo. Lakini kwenye kukaa kuna mikao mengi. Kwenye kukaa kuna mikao aina nyingi sana. Mkao bora ni ule mkao ambao kwamba sote tukubaliana hunu ni mkao waitwa atarabui, kukaa pembe nne. Umeona ule mzee mwenye fulana bluu, yule ndo amekaa mkao wa atarabui, kukaa mkao wa pembe nne kama wewe hivyo, kama huyo aliyokuwa hapo nyuma. Manake mkao ule pia hata ukilala na udhu ukiamka uko sawa, kuliko hii mikao mingine kama ya kina Sudi hii ya kuzuia magoti juu namna hii, au ukilala kwenye ukaa kwenye swafu ukilala ukiinuka katawadhe, sema mimi valvu yangu ina nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha namatil ainani, macho ukifunga, intalaqal wikau, kuna uwe, kuna uzi fulani katika tumbo lako umeiachia free. Faman nama faliyatawadha, alalae akatawadhe. Usiulize nimetokwa na nini. Automatic ukilala sehemu ya nyuma kuna uzi fulani wafunguka, kuna vijipepo fulani vavuja vuja. Ila wamesema kwamba ukikaa mkao kama hunu, maq'ad haya makalio yakiwa yameambatana na chini, au kunyosha miguu, ukakaa ukanyosha miguu yako sawa, lakini ukiinua miguu namna hii kwisha. Sasa mkao mzuri ni mkao wa kukaa kuwa wewe umekaa umejimakinisha makalio yako na ardhi. Hata kama utatumia munahitaje support kama yule mzee, sema mwana amekaa lakini ametumia support ya mikono miwili, haina neno. Hata kama ile support ya mikono lau ukimuondosha atafanya nini? Ataanguka, haina neno. Madamu pale ikiweko support anakaa vizuri, haina neno. Kwa ufupi, jaribu ukae mkao mtu akikuona akwambie wewe umekaa, usionekane hujulikani umekaa au umechuchumaa. Kiswahili kuna mkao waitwa kuchuchumaa. Aliyechuchumaa hajakaa. Kama hujui muulize mwenzako anayejua nini kuchuchumaa. Na bora ni kukaa chini kama waweza kukaa chini, wa ila waruhusiwa ukae juu ya kitanda, juu ya kiti, juu. Na anayeruhusiwa kuswali kwa kukaa, nisikilizeni vizuri hapa. Anayeruhusiwa kuswali kwa kukaa anaruhusiwa kuswalisha kwa kukaa. Sije siku moja mkamwona imamu ameingia Kibulani na kiti, vipi huyo? Suala ni moja tu, yeye anaruhusiwa aswali ikiwa amekaa? Ndiyo. Kadhalika anaruhusiwa aswalishe ikiwa yeye amefanya nini? Amekaa. Na swala ya anayeruhusiwa kuswali kuwa amekaa ni sawa sawa na swala ya yule ambaye kwamba yeye anaswali kwa kusimama. Ila ikiwa ni swala ya sunna si lazima kusimama, lakini anayeswali kwa kusimama thawabu zake ni kamili. Anayeswali kwa kukaa thawabu zake ni nini? Nusu. Lakini ikiwa ni swala ya faradhi au wewe huwezi kusimama, hata swala ya sunna thawabu zako ni kamili, lakini iwe huwezi, sio tendekeza. Wengi wanaoswali kwenye kiti ni tendekeza, huu ndio ukweli. Akipambana na mheshimiwa huyu asimama, lakini akipambana na swala yuwakaa. Hiyo nitendekeza, tuambieni wazi wazi. Samahani ikiwa atakuwa mmekukwaza mahala, wazee samahani. Jiangalie wakati ukipambana na bwana fulani, wamsimamia au wamkalia? Ikiwa ukiwa kwenye fulani wasimama. Kuna mmoja nilimuona sehemu msikitini ukaa, lakini amepita mahala bendera huteremshwa, imepigwa firimbi, amesimama mpaka bendera ikashushwa. Kamwambia umesimama wala huna thawabu. Uliacha thawabu msikitini kusimama mbele ya Mungu, umekuja kusimama mbele ya bendera. Subhanallah, angalia Mungu. Sasa wengine nitendekeza, pangine tena amemuona mzee mdogo wake, humi umzaa yuwaswali kwa kukaa, akisema na mimi itakuwa yafa. Masala haendi ya kuzaana. Huyu Mungu amempa matatizo, wewe Mungu hajakupa matatizo. Kwa hiyo usijiamulie wewe tu, kuwa na uhakika. Ndiyo dini, majaala Allahu alaikum fi dini min haraj, Mungu hajajalia dini nzito, lakini la, wajua kuna watu hii aya waifasiri watakavyo wao, wakwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Maana yake Mungu, Bwana Mungu hatukalifishi. Mungu hajakukalifisha. Wajua maana hajakukalifisha? Yani hajakulazimisha jambo usoliweza. Haya yote tuyafanyayo, haya yote yasikia lazima, hakuna hata moja ambalo tumekalifishwa. Sio wewe useme mimi najikalifisha. Ni wewe wajikalifisha, lakini hakuna katika sharia ya Mungu kuna jambo laitwa taklif, yani ni zaidi ya uwezo wako, hakuna. Sema bwana mwenyewe Mwenyezi Mungu la yukallifullah, yani yeye anachukua la yukallifullah, maana yake Mungu asema msijikalifishe. Mungu anatuambia sijawakalifisha. Sasa kila alotwambia ni kwamba bado lile tuloambiwa sio la taklifu. Lakini kila mmoja ajiulize, ana mambo huyafanya yeye mwenyewe kisha akalalamika, hiyo ndio taklifu. Ah, wallahi bwana, basi tu bwana, wanadamu niona umaskini, lakini nikirudi wanachoka. Alikwambia wewe uchoke, fanya kidogo tu. Yeye mwenyewe ulalamika. Kwa nini? Kwa sababu pia kwenye dini hulalamika. Ukilalamika kwenye dini, wallahi utalalamika kwenye dunia na huna faida uipatao katika dunia. Usipolalamika kwenye dini, Mwenyezi Mungu kuondoshea kutokalifika kwenye dunia. Kwa hiyo kila anayeswali kwa kukaa nampa question mark. Je, ni kweli kila mahala pa kusimama wewe washindwa? Au ni kwenye swala tu ukioga waoga kwa kukaa? Kila mmoja ajikisie, au sio jamani? Kwa sababu kusimama ni faradhi. Kwani ngoja ukiingia chooni ukakaa chini ukaoga, mke wako akiingia atakwambia wewe mchawi, si huwezi? Mbona msikitini ukiingia oga kwenye kiti? Mwambie mke wangu niletee kiti leo nitaka kuoga. Wewe umekuwa mchawi, mchawi ukwambia oge kwa kukaa? La, mwambie mimi swala yenyewe uswali kwa kufanya nini? Pengine huyo mzee umuonao uswali kwa kukaa, humbeba na mkewe akazunguka naye nyumbani. Kwa hiyo ndugu zangu, Kuswali kwa kukaa si ruhusa tu kwamba ni choice, ni ruhusa kwa wale wasioweza, na ukutoweza shati kupatikane haya niliyoyatangulia kuyaeleza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe.